Maji, karibu tena session yetu nyingine, na somo hili ni somo la mwendelezo wa somo ambalo limepita, na tunakwenda kuonyeshana tu hatua au stages za biashara yako ambazo zinapaswa kupitiwa ili uende kwenye mafanikio yao makubwa zaidi. Kwa hiyo kipindi kilichopita, kama ulikuwa na sisi na uliweza kufuatilia, tulijifunza stage mbili kubwa za mwanzo, ambayo ni stage ya kwanza tu kwa kurecap ni kwamba tulijifunza implementation stage, hatua ya utendaji ambayo inakutaka wewe mwenyewe kama mmiliki ufanye kazi vizuri na ufanye kazi mwenyewe. Lakini tukasema ili kuonyesha ukuaji wa biashara yako kama inakuwa, ni lazima inakulazimisha kwenda kwenye stage ya pili, ambayo stage hiyo ni stage ya kuratibisha. Unatakiwa sasa uwe mratibu wa shughuli zako, kwa maana ya kuwa na watu mbalimbali wanaoweza kukusaidia kufanya kile kitu ambacho kinataka kufanya. Kwa hiyo ni stage ya uratibishaji, na ndo stage ya pili. Na nikasema vitu ambavyo vinaisaidia ile stage iweze kufanya vizuri, nikavieleza kule. Kwa hiyo kama hukupata nafasi ya kutusikiliza kwa video zile, tafadhali nenda katazame zile video, itaweza kukusaidia sana kujua hizi stage mbili. Cha kuongeza tu ambacho kinaweza kuboresha hasa stage namba 2 ni kwamba ili uweze kuwapa watu, uweze kuwa mratibishaji mzuri na unataka kuondosha ushindani, kama nilikuwa kusema kwa video iliyopita ni kwamba ukifanya uratibishaji kwa kutokufuata utaratibu, unaweza ukajikuta unatengeneza washindani au unawafanya watu wafahamu vitu alafu wakukimbie wakaanzisha vya kwao, hata kama vile washindani wako, lakini wanakuharibia mfumo wako wa utendaji. Unamfundisha mtu kitu alafu anaondoka na ujuzi wako, anaondoka na utaalamu wako, anakwenda kuwa mshindani wako kwa sababu tu umempa nafasi ya kujua. Kwa hiyo kuna kitu cha kufanya kwa wale ambao ni waanzilishi wa biashara, ili kuweza angalau kupunguza hilo wimbi la watu kukimbia na kukuacha wewe ukihangaika, na wakati umetumia muda, fedha na mali zote kumfundisha na muda wako, lakini baada ya hapo anaondoka na kwenda kufanya cha kwake. Kwa hiyo kuna test ya kufanya ili uweze, ukitaka kumpeleka mtu kwenye level ya kumpatia kufahamu kila kitu, ukaacha kwenye cluster, ukataka kumfahamu, kumpa nafasi ajue kufanya kila unachokifanya, basi mpitishe kwenye mtihani au watu wanasema test. Kiswahili chake naweza nisikipatie, lakini inaitwa loyalty test. Loyalty test. Ni loyalty test, ni testi ya uadilifu. Unampatia mtihani wa uadilifu mtu yule. Unapima kwanza kwamba huyu mtu ni mwadilifu. Ikitokea leo imefanyika tofauti, atabaki na wewe? Huyu mtu yupo kwako kwa kudumu au hayupo? Nakumbuka miaka kadhaa ya nyuma niliwahi kufanya loyalty test kwa wafanyakazi ambao nilikuwa nao, na nikapima nikagundua hawako loyal, hawana uadilifu, lakini nilifanya makusudi. Nilipata mteja mkubwa ambaye alikuwa anakuja na oda ya pamoja ya muda mfupi yenye thamani ya milioni 10. Ilikuwa ni mwaka 2015. Akaja na oda ya milioni 10 kwa wakati mmoja. Na nilikuwa na timu ya watu wangu, staff ambao nimewaratibisha wanaonisaidia kufanya ile kazi. Kwa hiyo akaja tukampa quotation, tukamwambia hii kazi tutaifanya kwa shilingi milioni 10. Kwa sababu alikuwa ni mtu wa karibu na ninamfahamu, kwa hiyo nikamuomba anisaidie kufanya loyalty test kwa wafanyakazi wangu. Nilichokifanya ni kwamba nikamwambia naomba uende ukawaombe wafanyakazi wangu na wao kama wataweza kukupa quotation kwa mlango wa mwingine wa nyuma. Uende ukawaombe kama wataweza kufanya hii kazi kwa mlango wa nyuma, kiasi kwamba mimi nisijue kwamba wao wanafanya. Kwa hiyo akawafuata akawaomba. Aomba, jamani, nimepata bei lakini nimeona bei ni kubwa. Mnaweza kunisaidia hii kazi kwa njia nyingine? Wale watu walikubali, wakamtengenezea sample kama waliotengeneza kwangu, wakampelekea sample na wakampelekea bei ya chini zaidi kuliko bei niliyofanya mimi. Baada ya hapo, kwa sababu sisi tulikuwa tunafanya majaribio ya kutesti loyalty yao, uadilifu wao, tukawaita pamoja na mteja ndo akatuita, akasema sasa hapa nina oda mbili. Nina oda ya hawa vijana inasema hivi na sample yao hii hapa, na nina oda ya kwako mkuu na kampuni yako na yenyewe inasema hivi. Wewe bei yako kubwa, hawa bei yao ndogo. Na kuhakikishia haikuwa swala la oda na bei, Ila kuna watu walitafuta angalau ardhi ipasuke waingie, kwa sababu waliona kabisa kwamba sasa hapo wamedhalilishwa, kwamba walifanya kwa siri, sasa sio siri tena. Kwa siwezi kuendeleza story ilikuwaje, lakini mimi nilikuwa nakifanya ni loyalty test, nilikuwa napima uadilifu wao. Kwa hiyo pengine kama unataka kufanya coordination, ni vizuri ufanye zoezi la kupima uadilifu. Watu hawamtaki tu kufuata na taratibu. Haya ninayoyasema ni ukiyafuata na kupunguzia riski za upotevu wa muda pamoja na fedha. Unaweza ukakaa unamfundisha mtu kitu akaelewa, alafu kesho akaondoka akakukimbia. Lakini ukimtesti kwanza, ukajaribu kupima uadilifu wake na namna ambavyo angekuja akwambie, mkuu, yule mteja amekuja ametuzunguka, amekuja tena kutuomba na sisi tunaona yule mteja kama anataka kutugombanisha, wakati tayari umeshampa quotation na tumefanya sisi. Kwa hiyo mtu ambaye ana test ya uadilifu atakuja kwa namna hiyo, lakini yule ambaye hana ataona ni fursa. Kwa hiyo ikitokea kutokea, anaweza akakuibia, anaweza kaondoka. Lakini ukipima uadilifu wake kwa kufanya makusudi, ukapima ukapata uadilifu wake, inakwambia kwamba huyu mtu ni wa kuendelea naye kwenye level inayofuata, au huyu mtu tumalizane naye hapa. Kwa hiyo ukiwa kwenye kipindi hiki cha pili cha biashara yako ambacho kinahitaji watu wengine wafanye kwa niaba yako kwenye maeneo ambayo haupo, hakikisha umewapitisha kwenye kipimo cha loyalty, umewapitisha kwenye kipimo cha uadilifu, alafu waruhusu sasa waendelee. Hautamaliza tatizo, lakini utakuwa umepunguza risk. Nimekwambia tatizo, kuna video nimeongea huko nyuma kwamba uadilifu ni moja kitu kinachogharimu taasisi kwa matumizi makubwa kama matumizi mengine ya umeme na bili za maji. Kwa hiyo ni vizuri kujitahidi kuweka uadilifu kwenye taasisi ili biashara iweze kwenda, ili biashara iweze kufanya kazi bila wewe kuwepo. Ukiweza kufanya vizuri kwenye coordination, ukaweza kufanya vizuri kwenye kuweza kuwaratibisha watu wakafanya kazi Mwanza, wakafanya kazi Mbeya, wakafanya kazi Dar es Salaam, wakafanya kazi mikoa mingine mbalimbali, wewe bila kuwepo, ukiwa huko mahali pengine wanafanya kazi ile kwa niaba yako. Unachofanya tu ni kuhakikisha umekagua, umeangalia mifumo inafanya vizuri. Basi unaweza ukahama stage ya tatu, ya pili, ukaenda stage ya tatu ambayo inaitwa communication. Stage ya tatu ambayo inaitwa communication. Hii stage ya tatu unahama kwenye mfumo wa utendaji kwa sababu umeshaweza kuratibisha watu. Unahama kwenye mfumo wa utendaji wa moja kwa moja, unabaki kwenye mfumo wa maamuzi. Wewe ambaye ni mmiliki wa biashara au taasisi au chochote unachokifanya, unahama kwenye hatua ya pili ya kuratibisha watu, unahamia kwenye mfumo wa hali ya juu, mfumo wa juu kidogo, ambao ni mfumo wa kuongoza maamuzi ya juu ya biashara yako. Kwa hiyo inakupa fursa sasa ya kuanza kuchangamana na watu mbalimbali na wadau mbalimbali. Unahakikisha kwenye upande wa siasa umekaa vizuri, unaweza kucommunicate vizuri, unahakikisha mfumo upande wa jamii umekaa vizuri, unahakikisha upande wa wafanyakazi umekaa vizuri, unahakikisha zile pillars zote, zile nguzo zote za jamii unakuwa umeweza kuzicoordinate, unazicommunicate, unaweza kuwasiliana vizuri na wateja, unaweza ukawasiliana vizuri na mifumo ya serikali, unaweza ukawasiliana vizuri na mifumo ya kodi. Unakaa kwenye upande wa mawasiliano tu, unahakikisha kwamba unakaa pale juu kulinda biashara yako, lakini sio tu kulinda, kuikuza biashara yako. Kwa hiyo ndio maana kuna watu ambao wameshafika stage ya communication, wanatumia tu mawasiliano kuweza kutengeneza fedha. Anapata biashara, anaifahamu tayari, ana timu, anaipachika pale, inafanya kazi, yeye anapata biashara. Anakwenda na coordinate tena sehemu nyingine, anapata kazi, anawasiliana tu, anapata kazi, anaiona ipo kazi nzuri, anatengeneza timu nyingine, anaipachika pale, yeye anaendelea kutengeneza biashara sehemu nyingine. Ukifika kwenye level ya communication, unaweza ukajikuta unafanya sasa kwenye lile eneo unakuwa mbobevu, unakuwa unategemewa, unakuwa kila unachokisikia kinafanya kwenye ile eneo, wewe unakuwa na share kwenye hicho kitu kinachofanya kwenye hilo eneo. Wewe unakuwa umeshafika sehemu ya kucommunicate, unakuwa ni mtu ambaye unawasiliana.
na vitu muhimu kama biashara, wateja, unawasiliana na mfumo ya serikali, unawasiliana na mifumo maalum inayotembea ili uweze kuweza kupatia leverage, iweze kukupatia thamani kubwa ya kufanya biashara. Ukifika hapo, ndio maana unasikia watu wanajiunga na michezo ya gofu, wanakutana kwenye golf kule, matajiri wanaongea. Communication tu imeshabaki, ashatoka kwenye implementation, ameshatoka kwenye coordination, yuko kwenye communication stage. Kazi yake ni kuwasiliana. Kwa hiyo akienda golf club, akiwa anacheza golf pale, anawasiliana na wafanyabiashara wenzie, anatengeneza madili, yanachezwa pale, biashara inaishia pale. Ana coordinate, anafanya marathon, anakwenda kwenye maeneo fulani, anakwenda mifumo yote ya uendeshaji wa nchi hii, anakuwa amekaa, amecoordinate, yuko kila mahali, anaongea, anapata kazi, anasimamia, analinda, biashara inakuwa. Hiyo stage ukifikia, unakuwa ni authority, unakuwa ni mamlaka, ni sio mamlaka, unakuwa ni authority. Authority ni kama mamlaka tuseme vile vile, lakini unakuwa ni mtu ambaye watu wakitaka kitu kinachohusu hilo eneo wanakufuata wewe. Unakuwa mbebevu hasa, unakuwa ni kama authority, kwamba ukisema wewe kuhusu hicho kitu watu wanatii, wanafuata. Ukifika kwenye stage ya communication, ukifikia hiyo stage, hata ukiandika chochote ambacho kinahusiana na unachokifanya, unakuwa ni authority, watu wanakinunua kwa sababu unakuwa kwenye level ya communication. Ukiandika kuhusu namna ya kupiga video nzuri, watu wananunua kwa sababu wanajua wewe ni authority. Ukiandika namna ya kuzalisha nguo vizuri, wewe kama una kiwanda, basi watu wananunua kwa sababu umeshakuwa authority. Unauza communication na unafanya biashara yako kwa kupitia mawasiliano. Kwa hiyo hiyo level ya tatu ya biashara ya kufikia ni watu ambao wameshakaa kwa biashara muda wa kutosha, lakini pili, wameweka mifumo huko chini ya kuratibishwa, imekuwa mizuri, na baada ya hapo wanahamia ngazi ya tatu ambayo ni ngazi ya mawasiliano. Kwa hiyo wanakuwa wanakutana na wadau mbalimbali, wanafadhili maeneo mbalimbali, wanasimamia vitu vingi, lakini kazi yao kubwa ni kuongea na wadau na watu mbalimbali ili waweze kuimarisha na kuatamia biashara zao na ziendelee kuwa imara zaidi. Na wanakuwa wakubwa sana kwa maana ya upatikanaji wa fedha, wanakuwa ni bilionea wa kutosha, kwa sababu ukishafika hiyo stage kila mtu anataka apate ushauri wako, kila mtu anataka asikilize unasema nini. Hata kama ni mamlaka muhimu zitakukonsult wewe, kwa sababu zinajua kwenye hilo eneo wewe ni mbobevu, una majibu ya maswali ya watu wengi sana. Kwa hiyo wanakufuata, una communicate, unatengeneza fedha. Kwa hiyo hiyo level ukifikia, jiangalie leo wewe unanisikiliza sasa hivi, uko kwenye hatua gani kwenye biashara? Binafsi bado najua niko hatua ya pili, ninafanya coordination, lakini ninaangalia namna ambayo nitakwenda kuwa authority kwenye eneo ninalolifanya. Natumia coordination kutengeneza kazi zangu, naweza kuwa ninaongea hapa, lakini kuna kazi zinaendelea chini bila mimi kuwepo. Kwa hiyo hii ni coordination. Lakini nataka ni mimi nikuwe nitoke stage ya pili hii niende stage ya tatu ambayo ni communication. Na ndiko ninakoelekea. Naamini hata wewe unayesikiliza unaweza kutamani kufika kuwa hivyo. Kwa hiyo tupambane ukiwa unazijua hizi hatua ziweze kutupeleka kwenye hatua ya juu zaidi ya mafanikio. Ukitoka hii hatua ya tatu, kuna hatua ya nne. Unaweza ukasema sasa, kama tayari umeshakuwa mamlaka, umeshakuwa authority kwenye hilo eneo, kuna hatua nyingine gani tena? Mbona kama sasa umemaliza? Kuna hatua ya nne, ndugu msikilizaji unanisikiliza, mtazamaji, kuna hatua ya nne inaitwa imagination. Hatua ya nne inaitwa imagination. Hii hatua ya nne, umemaliza kabisa hatua ya tatu, unakwenda hatua ya nne. Hatua ya nne ni kufikiri. Unakuwa ni mtu ambaye uko kwa ajili ya kufikiri vitu na vina set trend, vina set trend, ukifikiri kitu kikifanya au kielekeza watu wakikifanya, kina set trend hata pengine ya jamii yako yote au ya dunia nzima ikiwezekana. Kuna watu ambao duniani wameshafikia hiyo stage ya coordination, wana set trend ya namna ambavyo tunaishi. Sitaki kuwataja kwa majina, lakini mkiwafikiria kwa ukubwa wao, kuna watu ambao hata nguo tu ikitengenezwa ni lazima ifanane na nguo yake. Akivaa chochote leo hii, akionekana, watu wote wanaitaka hicho kitu alichokivaa. Akila, akinywa, kila anachokifanya ni trend setter. Anatengeneza trend. Akivaa nguo nyekundu, watu wote wanavaa nguo nyekundu. Akiongea kitu inakuwa ni msemo wa jamii nzima. Akinywa kitu, akionekana anakunywa chochote alichokishika mkononi kwake, watu wanafuata. Hawa watu wanauza signature, wanauza sahihi zao tu. Akikupatia sahihi yake, akikusema kwamba leo hiki kitu cha mtu huyu ninakirecommend au nasema kinunuliwe, kinanunuliwa chote siku moja. Ni watu ambao wameshafika sehemu za kuuza imagination zao, wanaongoza dunia, wanaanzisha vitu ambavyo vina set trend, ukikianzisha hana tena shaka ya kuuza. Yaani yeye chochote atakachokishika kinafanikiwa. Hiyo stage hata mimi naiota siku moja kuifikia, lakini ni stage kubwa sana ambayo inahitaji kusubiri na kufanya vitu kwa utaratibu. Kila hatua unafanya kwa utaratibu ili kuweza kufika stage moja kwenda nyingine, na hauwezi kuruka hatua, hauwezi kuruka stage. Ni lazima uanze na implementation, ni lazima uende coordination, ni lazima utoke kwenye coordination uende kwenye communication, na ukitoka hapo sasa uwe trend setter, ufanye imagination kwamba ukifikiri wewe unauza, ukifikiri ukafanya kitu kinakuwa ni trend. Mnafahamu kwenye ulimwengu wa muziki watu wapo wa namna hiyo, mnafahamu kwenye biashara wapo wa namna hiyo, kwenye mpira michezo ya miguu wapo wa trend setters wa namna hiyo. Kwenye kila eneo ambalo limeshakuwa bobevu hapa duniani kuna mtu anaongoza, akifanya yeye watu wote dunia nzima inafuata, na pengine watu wa aina hiyo wanaofuata hiyo kitu kinafuata. Kwa hiyo hiyo ni stage kubwa sana ya biashara ambayo inaitwa imagination. Ukifika kwenye level ya imagination, unakuwa ni zaidi ya mamlaka, unakuwa ni trend setter, unakuwa ni mtu ambaye unaangaliwa, unatazamwa na dunia na watu wanaokufuata na wafuasi wako. Nini unakifanya inakuwa biashara. Kwa hiyo matatizo ya kuwaza utafanya nini, huna wazo la biashara, inakuwa imeshaisha kwako. Chochote utakachokifanya kinakuwa ni biashara. Chochote utakachokishika kinatakiwa. Kwa hiyo hilo eneo ipo siku tutafika, lakini ni vizuri kuzifahamu hatua hizi ili huo unaenda ukiwa unajua uko kwenye hatua gani kati ya hizi hatua nne. Kwa uwezo na uelewa wangu nafahamu ziko hizo hatua nne, hakuna zaidi ya hizo hatua nne. Kwa hiyo ninapokuomba wewe ndugu mtazamaji, angalia na ujimap, ujipime, ujue uko hatua gani na ufanye nini ili uweze kufika hatua inayofuata. Kama uko kama mimi hatua ya pili, tujitahidi twende hatua ya tatu ili tuweze kukuza uchumi wetu, tuweze kukuza uchumi wa taifa na kukuza uchumi wa mtu binafsi katika maisha yetu. Asante kwa kunisikiliza, asante kwa kuwa na sisi. Ninaamini utafanyia haya kazi. Usisahau kusubscribe. Mungu akubariki.